Naam, mtazamaji wa Njiwa Media, nipo hapa kutoka kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini, ushirika wa Kiwila, maeneo haya hapa ambapo kwa siku hii ya leo tangu jana kukiwa kunaendelea kufanyika semina ambayo inahusiana na masuala ya vijana. Hii ni semina ambayo imeandaliwa na idara ya vijana wilaya ya Kati. Hapa nazungumzia kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini. Wapo hapa kuanzia jana wakipata madini mbalimbali kwa siku hii ya leo ikiwa ni siku ya pili. Naam, nasi tumekuja hapa ambapo kama unavyoona mambo lukuki yalikuwa yakiendelea hapa, lakini kubwa zaidi ambalo lilikwenda kuchukua nafasi ni uzinduzi wa vifaa ama vyombo vya muziki ambavyo vimenunuliwa na idara ya vijana ya wilaya ya Kati. Hapa nazungumzia ndani ya wilaya ya Rungwe. Ni idara ambayo kimsingi imeweza kufanya jambo kubwa sana la ununuzi wa vyombo, kwa sababu ni ndoto za siku nyingi sana. Limekuwa likizungumzwa kwamba vifaa vinatakiwa vinunuliwe ili idara hii iweze kusonga mbele, kwa sababu kama tunavyoelewa idara ya vijana imekuwa ikichukua mambo lukuki, lakini ikiwa pamoja na uimbaji. Vifaa ndo hivi hapa vimekwenda kununuliwa na siku hii ya leo vilikuwa vikiwekwa wakfu rasmi, na vimewekwa wakfu na mwenyekiti wa wilaya ya Kati, hapa namzungumzia Mchungaji Samuel Kabigi. Nasi tupo hapa na kwa sababu kuna mambo lukuki ambayo yanaendelea kwa siku hii ya leo, basi moja kwa moja tutaanza kuongea na mtu mmoja mmoja ambaye atatujuza kwa siku hii ya leo nini ambacho ameweza kukipata, lakini kikubwa zaidi atatuambia ni kitu gani ambacho ameweza kunufaika nacho kuanzia kuanza kwa semina mpaka siku hii ya leo ambapo semina ikiwa siku ya pili. Lakini pia tutazungumza na waandaaji moja kwa moja, tuende tukazungumze na waandaaji, alafu baadaye tutakwenda kuzungumza na washiriki. Mimi naitwa Gwamaka Nyongo wa Njiwa Media.
Naitwa Mchungaji Dastan Steven Mwasomola, katibu wa idara ya vijana Jimbo la Kusini. Mahali hapa nimekuja kwa ajili ya mkutano wa vijana B wilaya ya Kati ambao umeandaliwa hapa ushirika wa Kiwila. Mimi ni nahusika kama coordinator wa wilaya zote ili kuangalia ni nini kinachoendelea katika mkutano ambao uko chini ya idara yangu. Kwa hiyo hapa kuna mkutano vijana kutoka mitaa mbalimbali wanaendelea na masomo, lakini baadaye watakuwa na mashindano ya uimbaji ili kukuza vipawa vyao. Tunafurahia kazi ya chombo chetu cha Njiwa Media kwa sababu wanafanya kazi nzuri kulitangaza kanisa la Bwana na idara ya vijana pia. Amen.
Naitwa Mchungaji Bahati Mbembela, mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini, mshirika wa Mpuguso kwa sasa, lakini pia kama katibu wa idara ya vijana wa wilaya hii ya Kati. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kwa ajili ya Njiwa Media kwa sehemu yetu kwenye mkutano huu. Ni kweli tumeanza mkutano wetu wa vijana wilaya hii ya Kati jana tarehe 30. Leo ni siku yetu ya pili. Tunamshukuru sana sana Mungu.
Nikushukuru sana kwa kuongezea Mchungaji Mbembela. Ni nini ambacho hasa tukitegemee baada ya semina hii kukamilika?
Tunategemea vijana hawa hawatabaki hapo walipo. Wamejifunza masuala ya Biblia, tunafikiri mabadiliko pia kiroho. Lakini vijana hawa pia wamejifunza masuala ya uchumi. Na tunafikiri pia kwa somo hili la uchumi Mungu atawavusha hatua fulani mbele. Asante sana.
Asante sana mchungaji.
Amen. Mungu akubariki.
Amina. Tuanze na jina lako.
Asante mwanahabari, kwa majina naitwa Mchungaji Gwakisa Ngoluse Mwansere. Ni mchungaji kutoka ushirika wa Suma, mtaa wa Betheli, wilaya ya Kati, ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu wa wilaya Samuel Kabigi na katibu wake Mchungaji Mwakabelele.
Naam, leo kuna nini?
Tuko hapa leo ni siku ya pili. Tunaendelea na mkutano wa kongamano la vijana ambao unafanyika mara moja kwa mwaka katika jimbo letu la Kusini. Ulianzia wilaya ya Kusini ambayo ni Kyela, ukafuata Magharibi ambayo ni Ileje, na sasa tunahitimisha wilaya ya Kati.
Kwa kweli uwepo wangu mahali hapa, mimi nimekuja kama mchungaji kutoka kanisa la Moravian ushirika wa Siukula, nikiwa mchungaji pale, lakini hapa nipo kama mlezi wa idara hii ya vijana mtaa wetu wa Rungwe, ambao ndio waliofanikisha mkutano huu tuweko mahali kama hapa leo.
Tuanze na jina kwa faida ya mtazamaji wa Njiwa Media.
Jina langu naitwa Mchungaji Amos Ndisa, mchungaji ushirika wa Siukula.
Naam, umeionaje semina tangia kuanza kwake mpaka hapa ilipofikia?
Kwanza tu nimependezewa sana na vijana hawa tangu jana.
Tulipokuwa tunaingia hapa tukianza mapokezi ya wenyeji wetu, bila kumsahau mchungaji mwenyeji wa ushirika huu ametupokea vizuri kabisa na mahangaiko, lakini sio msahau pia mlezi wetu, katibu wa idara hii ya vijana wilaya yetu ya Kati.
Katika tembea tembea yetu katika maeneo haya ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini ushirika wa Kiwira, ambapo panaendelea semina ikiwa ni siku ya pili, nimeweza kukutana na baadhi ya wanufaika wa semina hii maeneo haya. Mtazamaji wa Njiwa Media, twende moja kwa moja tukazungumze nao, alafu tutapata kitu gani ambacho wanacho. Naam, habari za leo, na uanze kwa kujitambulisha jina lako.
Habari ya leo ni salama, na majina yangu naitwa Goodson Mwandambo, ni mshiriki wa mkutano huu.
Naam, unatokea katika ushirika gani na kitu gani kikubwa kilichokuleta hapa leo?
Mimi natokea ushirika wa Kikota na kitu kikubwa kilicholeta hapa ni mkutano wa vijana B wa wilaya, ndicho kinileta mahali hapa.
Umeionaje semina kwa ujumla au mkutano?
Kiukweli semina ni njema na mkutano ni mzuri, ukizingatia watumishi waliopo hapa, kiukweli wanatupa furaha na hamasa ya kushiriki mkutano.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Naam, ndugu yangu, anza kujitambulisha jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Yes, asante. Naitwa Esau Andarusi Mwakyoma, natokea ushirika wa Ikama Nkunga.
Naam, unaionaje semina ama mkutano unaoendelea hapa kwa siku hii ya leo?
Kusema kweli namshukuru Mungu, semina hapa na mkutano hapa kwetu Kiwira hapa uko vizuri, pamoja na ambao ni viongozi wetu wako vizuri.
Asante sana.
Amina, amina.
Naam, tuanze jina lako.
Ya, kwa majina naitwa Baraka Mafreni, ni mwanakijana, niko kwenye mkutano.
Naam, unatokea ushirika gani na umeonaje mkutano wa leo?
Mimi natokea ushirika wa Rungwe, lakini kuhusiana na mkutano uko vizuri kwa sababu hata waendeshaji wa vipindi wako vizuri, tumeenjoy.
Asante sana.
Ya, asante.
Asante.
Habari za leo?
Salama salama.
Naam, utuambie jina lako, unaitwa nani na unatokea ushirika gani, na pia utuambie mkutano umeonaje.
Asante, naitwa Flaka Shililika, natokea ushirika wa Nyibuko, ni mshiriki wa mkutano huu. Kwa kweli mkutano ni mzuri, hasa nimefurahi sana kwa somo la uchumi, ni mengi ambayo tumejifunza, na muomba Mungu kwamba utekelezaji ukawe vizuri ili vijana tuweze kuinuka kiuchumi.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, tunatamatisha kwa namna hiyo, tukiwa tunamaliza moja kwa moja na kuzungumza na mchungaji Dastan Mwasomola ambaye kwa siku hii ya leo ndiye aliyekuja kutufungia session yetu ya kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wapo katika mkutano huu ambao umeandaliwa na idara ya vijana ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini wilaya ya Kati. Hapa nazungumzia ndani ya wilaya ya Rungwe, kwa ile kijiografia kiserikali zaidi, lakini kikanisa tunaita wilaya ya Kati. Naam, tunatamatisha namna hii tukiwa tunaenda moja kwa moja ndani sasa, na sisi tukaendelee na mafunzo pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea pale. Ulikuwa nami naitwa Gwamaka Jongo kutoka Njiwa Media. Nikushukuru zaidi na zaidi, tutazidi kuonana katika video zinazokuja tukienda kuangazia sehemu mbalimbali kwa yale ambayo yanaendelea kutoka hapa Kiwira. Mimi sina la ziada, asante.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Naitwa Grace Cyprian, natokea ushirika wa Rungwe. Tupo hapa kwa ajili ya mashindano ya kumsifu Mungu.
Naam, unaonaje mkutano ama hayo mashindano ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, kwa mtazamo wako yakoje?
Kiukweli mtazamo ni wangu ninaouona ni mzuri. Semina imenoga, tunamshukuru Mungu, tunapata mafunzo ambayo yanatufundisha vijana kwa ujumla.
Tutegemee nini baada ya kumalizika kwa hii semina ama haya mashindano mengine ambayo yataendelea pia hapa?
Kiukweli mtegemee mambo mazuri kutoka kila idara ambayo imekuja hapa. Mtegemee mambo mazuri, kwa kweli tunaenda kumtangaza Mungu kila kona na kila pande ya Tanzania.
Asante sana.
Amina.
Naam, tunatamatisha kwa namna hiyo, tukiwa tunamaliza moja kwa moja na kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wapo katika mkutano huu ambao umeandaliwa na idara ya vijana ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini wilaya ya Kati. Hapa nazungumzia ndani ya wilaya ya Rungwe. Naam, tunatamatisha namna hii tukiwa tunaenda moja kwa moja ndani sasa, na sisi tukaendelee na mafunzo pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea pale. Ulikuwa nami naitwa Gwamaka Jongo kutoka Njiwa Media. Nikushukuru zaidi na zaidi, tutazidi kuonana katika video zinazokuja tukienda kuangazia sehemu mbalimbali kwa yale ambayo yanaendelea kutoka hapa Kiwira. Mimi sina la ziada, asante.